Tabora, karibu Toronto.
Lakini kama tulivyoshuhudia ujenzi umeanza, na leo kiongozi wetu Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa ametutembelea kuona maendeleo ya mradi. Kwa hiyo tumeona wako asilimia 27 ya ujenzi, lakini hapa patajengwa kiwanda cha kuandaa mabomba na baadaye patakuja wakandarasi wengine wa ujenzi wa miundombinu mingine.
Tabora ni moja kati ya mikoa inayonufaika kwa kiasi kikubwa kupitia ujenzi wa bomba la mafuta ghafi kutoka Hoima nchini Uganda hadi bandari ya jijini Tanga nchini Tanzania. Hapa ni kijiji cha Sojo ambapo panajengwa kambi kubwa ambayo itatumika kwa ajili ya kupokea na kupaka rangi vipande vya bomba zaidi ya 86,000 ambapo mara baada ya kuunganishwa vitatengeneza bomba lenye urefu wa kilomita 1500 kama anavyofafanua mhandisi Asiadi Mrutu kutoka Shirika la Maendeleo ya Petroli Tanzania TPDC.
Hapa sasa hivi tulipo tuna kampuni jumla tano ambazo ziko site. Tuna kampuni ya EACOP ambaye ni kampuni ya mradi wa bomba ambayo na serikali pia ni shareholder kupitia TPDC kwa asilimia 15, lakini tuna kampuni inaitwa Wallperson ambaye ni mkandarasi mkuu wa usimamizi wa ujenzi mzima wa mradi. Lakini tuna kampuni ambayo sasa ndio inatekeleza hizi kazi za awali inaitwa Milembe Construction. Ni kampuni ambayo asilimia 100 ni local company. Na tuna kampuni nyingine ambayo haiko ndani ya eneo lakini iko nje. Tunaona kuna nyumba mpya inaitwa CF Builders, inajenga makazi ya wale wananchi ambao walipisha eneo la mradi kwa mujibu wa taratibu. Lakini tuna kampuni inaitwa ISOF ambayo huyo akimaliza kazi ya kuandaa eneo ndo atakaojenga kiwanda cha kuandaa mabomba. Kwa hiyo watafanya operation kwa miezi watakaopangiwa mpaka mradi uishi. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, eneo hili ndo litapokea mabomba yote ambayo yako ndani ya mradi kuanzia Uganda. Kwa hiyo vipande vya mabomba vitafika Dar es Salaam, vitaletwa hapa kwa njia ya barabara au reli kadri itakavyowezekana, lakini vitafika hapa. Kwa hiyo hapa tunategemea takriban kilomita 1500 za vipande vya bomba sawa na vipande kama 86,000 vitakuja hapa, na vikija vitaandaliwa then vitarudi kwenye yale makambi tuliokuwa tunalipa fidia. Kwa hiyo kubwa kabisa ni kazi imeanza. Na serikali tayari inatoa sapoti zote. Tunamshukuru Mheshimiwa Rais Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan. Tunapata sapoti yote ya mradi. Kwa hiyo tunaendelea tu na usimamizi ili kuona tunaendelea mbele.
Justin Royemamu ni meneja mradi kampuni ya Milembe Construction, anaeleza hatua aliyofikia kwa sasa mbele ya mkuu wa mkoa wa Tabora Balozi Batilda Buriani mara baada ya kutembelea eneo hili kutaka kujionea na kujiridhisha hatua mbalimbali za ujenzi wa mradi huu.
Na kama maelezo uliyopata awali ni kwamba tuko asilimia 27. Pamoja kwamba ilitakiwa tuwe tumefikia asilimia 49, kuna sababu mbalimbali ambazo zimetukwamisha, lakini tunatafuta kila njia tuweze kujikwamua katika hilo. Kwa hiyo tumejitahidi walau kuwa karibu na wakazi wa hapa Nzega. Kwa hiyo mitambo mingi tulionayo sasa hivi yote imebidi tuchukue Nzega, pamoja kwamba tulikuwa na mitambo yetu tumeleta baadhi, lakini mingi tumechukua hapa Nzega. Na katika ajira zetu mpaka sasa hivi, of course hiyo mitambo imekuja na operators pamoja na madereva ambao wametokea Nzega, na tunategemea kuanzia wiki hii tunaanza kuchukua barua kutoka hapa Sojo. Kwa hiyo tumejitahidi wao kuwa karibu na vile vile kadri tunavyoendelea, na tunategemea kwamba kazi yetu itakuwa katika maeneo manne.
Baada ya kupokea taarifa ya maendeleo ya ujenzi wa mradi huu, Balozi Batilda Buriani akawa na haya ya kusema.
Nimekuja nimekagua ujenzi wa mradi wetu wa bomba la mafuta. Kama mnavyojua, kulikuwa kuna kazi ya awali ya kusafisha eneo. Kwanza kulikuwa kuna kuhamisha makaburi ambayo yameshafanyika, msafisha maeneo, lakini huku pembeni wale ambao wamepisha mradi, kazi ya ujenzi wa makazi yao yameendelea, kwa sababu katika mradi kulikuwa kuna ujenzi wa nyumba, lakini vile vile mashamba ambayo yalikuwa yamepisha ujenzi wameweza kusaidiwa kulima, wakaonyeshwa kilimo cha kisasa, wamepewa mbegu, mbolea na kazi inaendelea vizuri, na nimeona mimea imekuwa vizuri sana. Sasa hivi nilichozungumza na Mkandarasi ambaye ni mzawa wahakikishe wanakamilisha sasa, sababu kwa mkataba inatakiwa mwisho wa mwezi huu wawe wamemaliza clearance yote pamoja na kutoa udongo wa juu kuhamisha, ili kumpisha sasa mkandarasi aweze kuweka kiwanda cha kusaidia kupaka rangi mabomba yote ambayo yatatumika katika mradi. Kama unavyojua mabomba yote itabidi yaje hapa na wanasema kuna vipande zaidi ya kama 86,000 zitakuja hapa, zitafanyiwa coating. Baada ya pale zitasambazwa kwenye mkuza mzima wa bomba la mafuta kuanzia huko Uganda mpaka Tanga. Kwa hivyo hii kazi inaendelea na hakika wataongeza, tumekubaliana waongeze watu zaidi, waongeze vifaa zaidi, hii kazi iendelee. Lakini pia msisitizo wa local content. Tuwe na watu wa Tabora waweze kuendelea kufaidi kazi hizi kama ambavyo inatakiwa. Pale ambapo kutakuwa na kazi kubwa ambayo hatutakuwa na uwezo nao kama mkoa, basi hatutakuwa na shida tukiona wanatoka katika maeneo mengine, lakini tulitaka vipaumbele viweze vikafanyika hapa, kitu ambacho wametuhakikishia. Vifaa wamechukua Nzega na wafanyakazi wamekuwa wakiajiri kutoka hapa, na sasa hivi kazi zikianza watachukua hapa kijijini, na hivyo basi ile faida ambayo Mheshimiwa Rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan anakusudia na ameendelea kusisitiza kwamba mradi huu uendelewe ukizingatia swala la local content. Kwa hivyo mimi na hakika kazi inaendelea, na ndio maana leo nimepita kukagua na nimeridhishwa na usimamizi mzuri wa wenzetu wa TPDC, lakini watu wenzetu wa EACOP, na sisi ofisini tuna mratibu ambaye anasimamia moja kwa moja na kupata taarifa ya shughuli zinazoendelea.
Suala la ulipaji fidia kwa wananchi ambao maeneo yao yataguswa na mradi huu linatekelezwaje katika mradi huu?
Mradi huu unafuata taratibu za sheria za nchi za utoaji wa ardhi ya miradi kama miradi mingine, lakini vile vile unafuata taratibu zile za kimataifa, kwa sababu mradi utafadhiliwa na fedha zile za wanahisa, ni shareholder, ambapo na serikali pia ni mwanahisa. Lakini tunategemea pia kwenda kwenye mitaji, kuchukua mitaji kwenye soko lile la kimataifa. Kwa hiyo kule napo pana masharti ya namna unavyomhendo mtu kumtoa kwenye eneo lile la ujenzi wa mradi. Kwa hiyo hapa kama unavyoona, hawa wengi walikuwa na nyumba zile za udongo au za zimeezekwa na nyasi, lakini baada ya kutolewa kulipwa fidia kule tulipotoka kwenye eneo la ujenzi, wameboreshewa makazi yao. Kwa hiyo vitu kama jiko labda halikuwepo mwanzoni kwenye kule alipokuwa anaishi, choo tumeona hapo, tumeshuhudia kwamba wanajengewa facility kwa ajili ya kuchukua maji taka. Kwa hiyo wanapewa makazi ambayo yameboreshwa zaidi. Lakini kama ulikutwa na nyumba mbili, basi unajengewa mbili kama zilivyokuwa, bali zinaongezewa sasa kwamba utakuwa na jiko, utakuwa na choo, lakini bati hawatarudisha nyasi. Kwa hiyo mabati hapo wanawezeka na geji 28, lakini watapigiwa rangi, sakafu. Kwa hiyo watakuwa kwenye mazingira mazuri. Lakini vile vile imeenda mbele zaidi, kama hiyo familia ina kijana ambaye yuko rika la kwenda masomo, labda aliishia la 7 au form 4, wanampeleka VETA. Kwa hiyo kuna opportunity hizo pia wanapelekwa, na wakirudi wanapewa pia nafasi ya kuajiriwa kwenye mradi. Lakini wamepata pia mafunzo ya mambo ya shughuli hizi za uzalishaji na kiuchumi. Tumeona shamba pale ambalo wametuonyesha mfano, walipewa mafunzo kwamba wanaoteshaje, wanaandaaje, unalima kwa kisasa, lakini na ufugaji na mafunzo mengine. Kwa hiyo mradi unajaribu kuangalia namna ya kusaidia wale watu waliopisha eneo la mradi kwa mujibu wa taratibu, lakini pia inawasaidia na wao wenyewe, maana mwisho wa siku huu mradi ni wa wananchi, uko kwenye mazingira ya wananchi. Kwa hiyo unapokuwa umewahusisha toka mwanzo, basi watatusaidia kulinda hiyo miundombinu huko tunapoenda.
Kupitia ziara hii tukataka kufahamu thamani na uwiano wa fidia kwa waguswa, hali halisi ikoje?
Waguswa bomba la mafuta kwa hichi kijiji cha Sojo wako 6 na wanajengewa nyumba jumla 12. Nyumba zinahusisha nyumba yake ya kuishi na majengo mawili ya ziada tunaita ancillary structure ambayo ni jiko na choo cha nje. Kiufupi anajengewa nyumba inayofanana na aliyokutwa nayo kabla. Kama alikuwa na mbili basi atajengewa mbili.
Za ukubwa unaofanana fanana na aliyokuwa nayo kabla. Structure ya nyumba kwa ndani, kama huyu hapa ana chumba kimoja na sebule kubwa na hilo varanda, lakini kuna mtu ana vyumba viwili, kuna mtu ana vyumba vitatu.
Na je, baada ya Mguswa kujengewa nyumba hii, ni kitu gani kingine ambacho anaweza kunufaika nacho kwa muda wote mradi huu utakapokuwa unatekelezwa?
Kwa hiyo kwa hapa kama tunamjengea Mguswa, kama kuna Mguswa anaajirika, huyo anakuwa ameajiriwa moja kwa moja, kila siku atakuwa anapata kazi eneo la nyumba yake au sehemu nyingine ambayo anaweza kufanya kazi ndani ya mradi huu. Kwa hiyo kuna faida nyingine aina hiyo kwamba hapa kwa mfano hapa tuko kwa Mr. Makelele, maana yake kila siku yeye ana uhakika atakuwa amepata kazi.
Ujenzi wa mradi huu ni fursa kubwa ya kiuchumi kwa wakazi na wananchi wa mkoa wa Tabora, kama anavyoeleza mkuu wa mkoa wa Tabora Balozi Batilda Buriani.
Kusema kweli, nawaambia wananzengo, wana Tabora, kumekucha sasa. Mradi huu unaanza na wenyewe wamesema baada ya kuanzia mwezi ujao watahitaji wafanyakazi wengi zaidi. Mradi ukikamilika ujenzi watakuwa na zaidi ya wafanyakazi 300, na sisi katika mradi ilikuwa ni 3,000. Kwa hivyo kambi litakuwa na wafanyakazi kama 3,000 hapa Nzega, lakini Igunga kama 2,000. Kutakuwa na bomba la mafuta Igunga, pipe ya mafuta, lakini hapa kutakuwa na kiwanda hicho kikubwa sana. Tuna changamoto ya barabara, na kwa hakika barabara hii ni lazima tufanye kila jitihada, na tutaongea na serikali kuu ili iwekwe katika level ya lami. Vinginevyo hatutaweza kuhimili mzigo ya vifaa vitakavyokuwa vinakuja na kutoka, kwa sababu tunategemea shughuli zikianza kila siku lazima kutakuwa na magari yasiyopungua 200 kuja hapa kuleta vifaa na vingine kutoka kusambaza katika maeneo ya mkuza wa bomba hili la mafuta. Kwa hivyo tutaomba sana waweze kulizingatia hili. Barabara hii sio ndefu sana, nadhani kuanzia Nzega mpaka tukisema, kwa sababu ni lazima tuunganishe na Kahama iwe basi ni kama kilomita 80 haizidi.
Kupitia YouTube channel, gonga na subscribe channel yetu ili uwe wa kwanza kuhabarika
na kuburudika na Toronto Online TV. Karibu Tabora, karibu Toronto.